Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena, na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
E bana, msimu mwingine tena Masoko Cup 2025. Hapa tuko Buguruni, ni location exact wanashiriki Masoko Cup kwa mara ya kwanza 2025, lakini ukweli ni kwamba kuna michongo mingi sana ambayo utaifahamu leo. Tambo kama kawa, na nafikiri kila mtu namuona ana vibe yake. Ngoja nipande juu kabisa nijue anachokifanya hapa mwenyekiti. Hebu tutu. Ehe, hapa panaendaje? Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kama ehe, mniambie.
Safi safi. Fresh.
Eh bana, nimeona vibe hapa mwenyekiti.
Vaibu kubwa sana na lengo letu kuchukua ubingwa.
Mpira upo hapa?
Mpira upo wa kutosha.
Ah.
Tunamtaka yule mshindi wa kwanza wa mwaka jana aliochukua ubingwa, si ndio tunamtaka. Tumesikia Mabibo amechukua ubingwa, huyo ndio tunamtaka sisi.
Hamtaki mtu mwingine yoyote
Tunataka tukutane na Mabibo tuchukue ubingwa, tunamtaka Mabibo.
hapo, mtaki mtu mwingine yoyote.
Hatumtaki mtu mwingine wowote. Tunamtaka.
Sasa Bigi, njoo Bigi. Bigi, Bigi, Bigi unaongea sana Bigi.
Sana. Nasema hivi, safari hii tunachukua kombe sisi hapa.
Wewe unasemaje?
Yaani hamna mtu ambaye anatuzuia. Yaani tunaenda kokote, mchezaji yoyote sisi tunaambia ligi yote tunataka tunaenda kucheza.
Timu 24 hizi hapa unaziambiaje?
Unasema sisi ndio tunachukua kombe. Kombe la Masoko sisi tunachukua sisi. Yaani hautaamini. Hautaamini, kombe tunachukua sisi. Yaani wale wanatapatapa tu, lakini sisi ndio tunachukua kombe.
Bigi unatutisha.
Kombe hili tunachukua sisi na kuja Buguruni hapa, Masoko hapa. Yaani wewe wetu wote utaona anashangilia hapa. Utaniambia.
Haya. Mimi nakusefu Bigi. Mzee mambo vipi?
Bwana, mambo safi, habari yako?
Naona umekiamsha.
Bwana, mimi nimechemshwa. Bwana, mimi naitwa Yasin Katundu. Yaani ndani ya soko Buguruni ni mkongwe sana. Yaani nataka nikwambia hivi, michuano hii ya Masoko Cup ndio inakuja Buguruni. Oyo! Yes.
Ndio inakuja.
Ndio inakuja Buguruni. Sababu sisi ni wakongwe wa soka. Hakuna Temeke sijui Mabibo wapi. So kombe hilo la Masoko Cup linakuja hapa. Na sisi tunataka yule ambaye mshindi wa kwanza au mshindi wa pili. Tuanze nayo. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo.
Eh bana, ngoja niongee na bi mkubwa hapa. Bi mkubwa vipi?
Safi mambo.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Sofia au Mama Dura.
Sofia. Mama Dula. Mama Dula, mpira upo hapa?
Huu mpira upo hapa.
Ah, Mama Dula.
Taka mimi nataka wale Mabibo waje kwetu hapa.
Mabibo.
Nasikia washindi sana nataka. Tunataka waje huku wa Mabibo.
Mama Dula kama umevurugwa hivi Mama Dula.
Mimi bora nivurugwe lakini nataka wale watoto wa Mabibo.
Watoto wale.
Wale watoto kwetu. Nataka waje.
Kama mnacheza nao unapiga goli ngapi?
Tupambane tuwapige wale. Nataka wanasema wanajua sana mpira.
Hajui lolote.
Hajui lolote.
Eh bana, niliambiwa nikuletee salamu.
Naam.
Niliambiwa nikuletee salamu toka Mbagala rangi tatu.
Sawa.
Sasa Mama Dula unasemaje kwa Mbagala?
Mbagala wana nini? Mbagala watoto wadogo kwetu. Kwetu watoto wadogo si kwetu. Hai, watoto wadogo tuta
Mama Dula nipe tano Mama Dula.
tano hiyo.
Hiyo tano nimechukua. Njoo mwanangu. Ehe. Oya vipi brother?
Bwana bomba kama kawaida.
Kama kawaida. Wewe ndo unasikia una shombo sana.
So sina shombo, se mpira tunaujua, afu tunajua kucheza mpira. Yaani kuhusu mpira ni Soko Cup lishaanza, Soko Cup limeanza. Yaani hapa Buguruni watoto wakiniangalia kwenye channel zao wanajua kama yule mtu wa mpira kashaanza Buguruni.
Jamaa anasema unaogopa kamera.
Mimi siogopi kamera, yaani wanajua kabisa kama mimi ndo vitu vya yaani mstoka yote unapatikana mimi hapa. Yaani mimi kama ndo manager unavyoona Ndondo Cup.
Wewe mzee wa fitna wewe.
Yaani mimi unajua ndo za fitina Azimio.
Tumechukua kombe, mimi ndo mzee wa fitina mwanangu bigi.
Lazima mwenyewe.
Lazima mwenyewe
Pasha mwanangu, pasha.
hapa hii.
Mwene tukapasha, mwene tukapasha. Okay. Eh bana, kila mtu ana vibe lake, au sio? Sasa mwenyekiti kaja. Mzee wetu kwema?
Kwema.
Uko salama?
Niko salama.
Ehe, mniambie, unaona hii vibe yote hii? Imekupigia makofi wewe.
Iko ya kutosha.
Kwa nini wamekupigia makofi?
Wanajua wahamasishaji wangu. Na pia vivyo wanajua na timu kutoka mtaani ambayo hii soko lipo chini ya mtaa wangu. Kwa hiyo tuna vibe ya kutosha na pia vivyo tunakuja kuwaonyesha kwenye mashindano haya hatujaja
Bana, Masoko Cup wanashiriki masoko 24 matajiri ikiwemo na lenu. Matajiri wenzio unawaambiaje?
Watambue kuwa matajiri tunakuja. Tunakuja na timu ya ushindani, sio ya ushiriki.
Jana tumeposti kwenye group kwamba bana nyie mmeingia Buguruni. Kuna timu inaitwa Midizini ikasema yani ikiwezekana mtoke.
Haiwezekani. Watambue uwepo wetu na hatuji kushiriki, tunakuja kushindana na moja kwa moja. Mtambue wenyewe waandaaji. Hizo zawadi muandae mapema na muandae kabisa zikiwa zinakuja hapa soko la Buguruni.
Imalizwe kabisa. Yaani tukuandalie pesa yako mapema.
Andaeni mzigo mapema.
Eh bana, Sheikh njoo. Sheikh njoo, Sheikh njoo. Mambo vipi?
Fresh babu.
Kama kawa.
Kama kawaida baba.
Wanakuita nani?
Vibe la nguvu unaitwa Misimishemishe.
Mishabishi.
Misimishemishe. Kamanda wa Masela Buguruni.
Kamanda.
Kamanda wa Masela Buguruni, soko la Buguruni baba.
Sasa kamanda, mbona umevaa baragashia?
Hii barakashia baba. Lazima umwabudu Allah kwanza.
Alafu unakuwa msela.
Aso msela babu. Lazima kwanza umwabudu Allah, alafu tunakwenda kwenye michezo babu.
Jamaa ameniambia kuna mzee kaniambia wewe mtaalamu wa fitna.
Alafu michezo babu. Mimi mtaalamu wa fitina babu.
Hebu tucheze.
Nasi tucheze sengeli, tucheze nini babu?
Wewe nipe vibe.
Vibe la bana. Oya Masela, oyo oyo. Oyo oyo oyo. Mauli oyo oyo.
Mpira upo?
Oyo oyo.
Ah basi. Mpira upo hapo?
Mpira upo babu. Mpira upo Buguruni.
Wewe ushakucheza mpira?
Mimi nishacheza mpira babu.
Ulikuwa unazima namba ngapi?
Mimi nacheza fleki namba 2.
Unazima.
Unazima, unakanyaga, unapeleka mbele babu. 1 2 1 2 baba tunaondoka. 1 2 tunaondoka babu. Oya!
Blaza vipi?
Hiyo inaitwa mshapopo.
Hiyo inaitwa
Inaitwa mshapopo. Wameyataka wenyewe, wameyataka kushirikisha kwenye kombe lao, aselo kombe manake watupe kabla ya mechi. Tuweke pale ndani, tukae nalo.
Wewe wanakuita nani?
Wanaita Dulla Makabila. Dulla Makabila, Asia Pachi tembee. Gusa unase. Chaneteni, tupelekeni kabisa pale ofisini ile kombe kabatini, kwa sababu hatuna mpinzani wa kushisha sisi. Buguruni
Wewe kiburi unakitoa wapi kiburi?
najiamini kwa sababu najua na wachezaji wapo, timu ipo, timu ipo, timu ipo, timu nzuri na watu wapo. Kamati naye nini sumbua mimi?
Kamati ipo hapa.
Kamati ipo, watu nao. Hata kamati ipo.
Bana, kamati ipo.
Mpira kamati bwana.
Basi mimi leo sitaki kutangaza, nataka utangaze wewe kikosi chako. Shika mic, tangaza kikosi.
Nakumbuka mbali sana kwanza jamani. Nakumbuka mbali sana. Pale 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 nyuma pale pale kule kumbe beka pale.
Baba njoo baba. Mambo vipi? Bigi. Vipi bigi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Wewe ndo nani?
Naitwa Mr. Wino aka Kanijo.
Kanijo. Kanijo ndo wewe?
Mimi ndo Kanijo mdogo wake.
Pasha Kanijo, pasha Kanijo. Unamuelewa Kanijo?
Fresh Mimi sichezi, ila mimi shabiki kitakitaki, kishangilia nini kishangilia nalia kabisa, natoa machozi sababu
Wewe unacheza Kanijo? Lia lia Kanijo lia.
Buguruni, Buguruni, Buguruni bingwa.
Buguruni bingwa.
Buguruni bingwa.
Hajakubali lia Kanijo. Ni hatari.
Hatari sana. Kaka, amwi wajipange. Siongei mengi.
Mpira tutauonyesha.
Nani ambaye unamtaka hapa? Nani mwambie nani hapa?
Hapa namtaka awe sijui Ilala, sijui kuna watu wanajiita nani? Sijui Keko, sijui Mabibo, sijui nani. Buguruni kwanza soko kubwa. Buguruni kwanza tuna watu wengi. Buguruni inapendwa na wengi. Mabibo mtoto mdogo tu wa juzi. Mabibo si hatuchanganyi. Si Mabibo, ngoja nikupe historia ya Mabibo. Mabibo imetoka ubavuni kwetu. Soko la Buguruni ndio kongwe. Kwa mpira hapa upo. Sisi tunasemaje? Hamjatuona miaka mingi, ila mwaka huu tumerudi. Wajipange.
Eh bana, umemaliza. Umemaliza bana, umemaliza. Mali mpana tunge. Huyu tunamaliza naye. Mali vipi?
Safi za leo.
Kuita nani?
Naitwa Jumanne Mlanzi, wengi wanapenda kuniita Beni.
Beni. Nipe tano Beni. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Una timu hapa?
Na timu tena, timu tishio.
Angalia pale, usiniangalie mimi. Una timu?
Na timu tena, timu yangu ni tishio.
Kwa nini tishio?
Tumerudi sisi wakongwe wa soka la hapa Buguruni. Kwa maana hiyo tunataka kuendesha timu ambayo iwe mfano kwa masoko mengine. Soko letu lilikuwa nyuma sana. Tulikuwa hatujaingia mwaka juzi, ameanza mashindano hatujaingia. Mwaka jana hatujaingia, lakini mwaka huu tunaingia kwa kishindo. Na slogani yetu inasema lazima tuchukue.
Lazima tuchukue. Hiyo umesema wewe.
Hiyo ndio slogan yetu ya mashindano, lazima tuchukue. Na tunamtaka huyu Mabibo ndio tuanze naye sisi. Tumuonyeshe soka linachezwa vipi.
Bana, umetisha sana. Bana, mimi nimalize kutoka hapa Buguruni. Umeona amsha, kila mtu anasema kombe linakuja hapa. Sasa zile timu zote 23, hii ni timu ya 24. Mnasemaje? Tukutane CHANNELTEN.
Hakuna story nyingine, story ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote. Mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo wanangu, odi odi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za CHANNELTEN na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni tiki na boli.